Polisi Dar washikilia watuhumiwa 13 kwa uvunjaji wa nyumba usiku wa manane. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanya operesheni maalum kudhibiti matukio ya wizi wa vifaa vya ndani ikiwemo runinga baada ya kurejea kwa kasi maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar kiasi cha kuendelea kuzua wasiwasi kwa wakazi wake. Habari zaidi zinaeleza kuwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 13 wakidaiwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya kihalifu ikiwemo unyang'anyi na uvunjaji wa nyumba usiku wa manane. Operesheni hiyo imefanyika ikiwa ni siku chache tangu gazeti la Mwananchi liripoti matukio ya wizi wa vifaa vya ndani ikiwemo runinga kurejea kwa kasi maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam kiasi cha kuendelea kuzua wasiwasi kwa wakazi wake kulingana na hasara zinazojitokeza. Hivi karibuni matukio hayo yameshamiri ikiwa ni kipindi kifupi tangu kutulia kwa matukio ya uvamizi, kujeruhi watu na wizi wa vitu vya ndani uliokuwa unatekelezwa na vikundi vya panyarodi baada ya jeshi la polisi kufanikiwa kulidhibiti. Akizungumza usiku wa kuamkia Julai 13, 2023, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alisema watuhumiwa hao walikamatwa katika operesheni iliyoanza Juni 12 hadi Julai 12 mwaka 2023 na watuhumiwa hao wamekutwa na vitu mbalimbali vya kielektroniki vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30. Amesema vitu vilivyokamatwa ni pamoja na televisheni za aina mbalimbali 13, redio 2, kompyuta mpakato 2, ambapo baadhi ya watu waliibiwa wameanza kutambua mali zao. Kamanda Muliro aliongeza kuwa jeshi hilo kwa kushirikiana na wananchi pia limefanikiwa kukamata silaha mbili aina ya shotgun pump action yenye namba MV 59787P pamoja na bastola aina ya Makarov yenye namba B 41 35 19 79 ikiwa na risasi 9. Amebainisha kuwa silaha hizo zimesalimishwa eneo la Chamazi Vigoa na mtu mmoja ambaye ameahidi kuacha uhalifu na kudai kuwa haiulipi. Vilevile jeshi la polisi limewataka watu wanaojihusisha na uhalifu kujisalimisha na kusalimisha silaha zao kwa kuwa operesheni hiyo bado inaendelea.